Habari mpenzi msikilizaji, katika simulizi yetu hii ya maajabu saba, mtoto alivyolelewa na jini kimiujiza, ningependa nikuletee sehemu ya pili, ila kwa kuanza tu nikukumbushe nilipoishia sehemu ya kwanza. Nilitokwa jasho la haraka, kifua kilivimba, mfano hakuna. Nilimwangalia mwanangu kwa macho ya huruma, moyoni nikasema huyu naye atakuwa ni jini kwa vyovyote vile. Katika kuendelea sehemu ya pili, basi kabla sijamaliza sentensi ile, mwanangu akabadilika akawa mtu mzima. Tena ana ndevu ndefu nyeusi. Alifumbua macho na kuonesha meno yake yenye rangi ya kahawia. Kifupi alitisha sana kiasi kwamba nilipiga kelele kuwaita wazazi. Nilitoka kitandani na kusimama jirani na mlango huku nikiendelea kumwangalia mwanangu. Alisimama juu ya kitanda, akanifuata huku akinyoosha mkono kama anayetaka nimshike ili na yeye ashuke kitandani. Nilisikia mlango ikifunguliwa, nikajua wazazi wangu wanakuja kunisaidia. Wakagonga mlango wangu kwa nguvu, kumbe niliufunga. Nilifungua haraka, mtu wa kwanza akaingia mama. Akaniuliza nini? Nilimwambia kwanza nilimwangalia yeye kisha nikanyoosha mkono kitandani kwamba angalie mwanangu alivyo. Mama, muone mwanangu. Mama akaniambia ana nini? Nikamwambia mama, wewe humuoni kwani? Nilimjibu huku nikimwangalia mwanangu. Nilishangaa sana kumwona amelala kama mwanzo, tena usingizi mzito. Mama akaniuliza, ana nini kwani? Sikuwa na jibu kwa sasa. Mwenyewe nilibaki nimepanua kinywa kwa mshangao mkubwa. Baba akaniuliza, kwani kuna nini huko? Mama akamwambia, sijui mwenyewe. Nadhani atakuwa ameota ndoto mbaya kuhusu mwanaye, maana akaniambia nimwangalie mwanaye. Nilifunga mlango nikarudi kitandani kulala. Sikutaka tena kuendelea na maongezi na wazazi. Nililala mbali na mwanangu. Niliviringisha shuka nikaweka mpaka kati yake na yangu. Taa iliwaka na muda wote nilikuwa namwangalia yeye tu kama atabadilika tena. Sikumbuki ni wakati gani nilishikwa na usingizi, ila nachokumbuka niliamka asubuhi kukiwa kumepambazuka kabisa na mwanga wa jua ulianza kuingia chumbani. Nilimwangalia mwanangu, alikuwa ameshaamka na anarusharusha miguu huku vidole kavinyonya. Nilitoka kitandani kwa kumruka, nikaenda nje na mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa mgeni machoni pangu. Alikuwa mwanamke mnene kiasi, mweupe sana kama mzungu vile, halafu mrefu kupita watu wote wa pale mtaani. Alikuwa amejifunga ushungi mweusi. Akanisalimia, Sakina hujambo? Alinisalimia, moyo ukafanya pa. Moyoni nikasema, sasa kazi imeanza. Yale yale. Nikamjibu tu, sijambo, shikamoo. Akaniambia marhaba, mama yupo? Nikamwambia nadhani, maana mimi ndo naamka. Akaniambia nina shida naye, naomba sana uniitie. Moyo ulitulia baada ya kuona kumbe alihitajika ni mama. Ingawa niliendelea kujiuliza, yule mwanamke ni nani? Maana sikumkumbuka hata pale nilipovuta kumkumbu taratibu. Niliingia ndani nikamgongea mama mlango, huku pia nikimuita. Akaniambia nini wewe? Nikamwambia kuna mgeni mama. Akaniuliza mgeni? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia ni nani? Mama Sele au? Nikamwambia hapana mama, simjui. Mama Sele anayemsema hata mimi namfahamu. Jana yake usiku tu alikuwa nyumbani. Mama alitoka akiniangalia kwa uso wa mshangao. Nikamwambia shikamoo mama. Akanijibu marhaba. Ni nani huyo mgeni? Nikamwambia mama, hata mimi mwenyewe simjui. Akaniuliza akatoka mbali? Nikamwambia sijui. Akaniambia alisemaje kwani? Niitie mama? Nikamwambia ndiyo. Basi Tuliongozana na mama kutoka nje, lakini cha ajabu hatukumkuta yule mwanamke wala mtu mwingine yoyote yule. Ha, mimi nilishtuka. Mama akaniangalia kwa uso wa ukali kisha akasema, hivi wewe una maana gani ya kuniongopea? Nikamwambia mama, siwezi hata siku moja kukudanganya. Wewe ni mama yangu kweli kabisa. Kuna mwanamke aliniambia anakutaka wewe. Akaniuliza yupoje? Nikamwambia mweupe sana kama mzungu vile, alafu mrefu kupita watu wote hapa mtaani, amejifunga ushungi mweusi. Mama akaniambia sasa atakuwa anataka nini na ametoka wapi? Nikamwambia na mimi ndio nashangaa mama, maana hata kama kaamua kuondoka, lakini hapa palivyo lazima tulipotoka tungemuona akiondoka. Mara alitokea baba akaniambia, vipi, mbona kama mnashangaa? Mama alimwambia kuna mwanamke alikuja pale nyumbani kumuulizia kwamba mimi nilipoingia ndani kutoka hayupo. Akauliza, yukoje huyo mwanamke? Baba alihoji huku akiniangalia mimi. Nikamwambia mweupe sana kama mzungu vile, alafu mrefu kupita watu wote hapa mtaani, amejifunga ushungi mweusi. Baba akasema huyo nimekutana naye mimi kule dukani kwa Mazurui. Sasa hivi mimi si ndio natoka kule, nikajua ametokea hapa nyumbani. Wote tulibaki tukishangaa. Mama akamuuliza baba, wewe unamjua mwanamke? Akasema sijawahi kumuona hata siku moja katika maisha yangu. Nikamwambia baba, tena mimi alinitaja jina. Alipofika akasema hujambo Sakina? Mama alizidi kushtuka, baba naye akashangaa kusikia hivyo. Mama akauliza, au mambo yako yale yameanza tena? Nikamwambia pengine mama, maana hata yale yalionitokea usiku nilishangaa sana. Mara tulisikia kicheko kutoka chumbani kwangu. Kilikuwa kicheko cha mwanamke, tena sauti kama ile ile ya yule tulikuwa tunamzungumzia. Baba alikwenda mbio akafuatia mama na mimi. Baba aliingia chumbani, nilimsikia akisema, ha, haiwezekani. Mama akamuuliza, nini baba Sakina? Akasema mtoto. Tukamuuliza mtoto kafanyeje? Akasema kawa mkubwa. Alisema baba huku akimkataza mama wala mimi kuingia. Yeye mwenyewe alisimama mlangoni akishuhudia. Mama alikazania kuingia. Baba alishikilia msimamo asiingie, lakini mwisho wa yote baba akamruhusu mama, lakini huku akisema amerudi kuwa mtoto wa kawaida. Mama alizama chumbani kwangu, akamchukua mwanangu na kutoka naye nje. Alikaa kwenye mkeka na kuanza kulia huku amemuinamia. Akasema, haya mateso gani unanipa we mtoto? Sasa mama Sakina, unataka kuleta matatizo makubwa hapa ndani, baba alimwambia mkewe. Mama akanyamaza, lakini akaniita mimi, nikakaa jirani yake kwenye mkeka. Akaniambia, unadhani hii hali ni mpaka lini mwanangu? Nikamwambia sijui mama. Wakati huo baba aliingia ndani, sisi tulikuwa nje kwenye mkeka. Akaniambia huyu mtoto ina maana si binadamu. Nikamwambia mama, mi sijui, mimi ni binadamu kama nyinyi. Wakati sisi tukijadili hayo, yule mtoto alisikia mazungumzo yetu na kutujibu hivyo. Tena alijibu kwa sauti nzito ya kiume. Mama alimtupa chini, akasimama na kukimbilia ndani. Unajua, tangu nilipopata yale matatizo ya mwanzo, wazazi niliwasimulia tu, hakuna aliyewahi kushuhudia live matukio. Mama akamwambia baba Sakina, huyu si mtoto kweli kabisa mume wangu. Mama alisema huku akiingia chumbani aliko mumewe. Mara baba alitoka mbio huku akiuliza, eti kuna nini tena? Alimkuta mtoto analia kitoto chini kwenye mchanga. Mimi mwenyewe niliogopa kumshika, nilibaki namwangalia tu. Baba akauliza, kwani kuna nini tena eti Sakina? Nikamwambia baba, Huyu mtoto sio. Mama aliniuliza, huyu si binadamu? Mtoto akanijibu, mimi ni binadamu kama nyinyi, tena kwa sauti nzito ya kiume. Baba aliinama akambeba na kumweka kifuani, lakini ghafla akajikuta amembeba mtu mzima ambaye tena mnene. Akamshindwa, akamwangusha chini, lakini alipotua chini tu akabadilika na kuwa mtoto tena. Baba akasema, hapa lazima aje mganga, huku akiondoka. Akaendelea kusema, mtu asimuondoe hapo alipo, ni hatari mpaka nije. Mimi na mama tulikuwa ndani tukimchungulia kwa mbali, lakini cha ajabu alinyamaza na akawa anacheza cheza. Mimi nilijibanza sehemu, mama akawa anatoka mpaka mlangoni kisha anarudi. Kuna wakati akarudi mbio akisema, kuna wazungu wamemzunguka mwanao. Mimi sikutaka hata kutoka, nikakimbilia chumbani. Ile naingia tu, lo! Niliwakuta wazungu wengine wakiwa wamekaa kitandani wakiongea lugha ambayo si Kiingereza wala Kiswahili. Nilihisi naumwa ghafla. Niliamini kilichokuwa kinatafutwa ni roho yangu. Mama! Niliita kwa sauti ya kuogopa huku nikifungua mlango kutoka. Ile nageuka tu, nikakutana na mtu mzungu mwingine amesimama akiniangalia kwa chini, maana yeye alikuwa mrefu kwangu. Nilianguka pale pale na kupoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka, baba na mama na mzee mmoja walikuwa pembeni yangu. Mama aliponiona nimeshtuka, akanisogelea. Akaniambia, unajisikiaje kwa sasa mwanangu? Sikumjibu. Niliangaza kulia na kushoto, sikumwona mwanangu. Nikamuuliza mama, mwanangu yuko wapi? Wewe tunakuuliza kuhusu hali yako, wewe unauliza aliko mtoto wako. Unadhani tunaweza kumla nyama? Baba alikuja juu na kuniambia hivyo. Nikamwambia mimi najisikia vizuri kabisa. Mama akaniambia mtoto wako amelazwa ndani. Huyu ni mganga aliyefuatwa na baba yako ile asubuhi. Aliposema aliyefuatwa na baba yako asubuhi, nilijiuliza saa zile ni saa ngapi? Nikamwambia kwani saa hizi ni saa ngapi? Wakaniambia jioni, ambapo yule mganga ndo alinijibu kwa haraka. Nikamwambia mama, saa zile silikuwa asubuhi sana? Ina maana mimi nimelala kuanzia asubuhi mpaka muda huu? Baba akaniambia hukulala, ulikuwa umezimia. Mama alinisimamisha huku akimwangalia yule mganga na kusema, huyu ndiye binti yetu mwenyewe. Mganga akamwambia namjua, nisimjue Sakina mimi? Hata mimi kwa macho nilikuwa namfahamu. Mwanae wa kike anaitwa Maina. Tulisoma naye darasa moja. Kama nilivyokwisha kwambia, apumzike. Ikifika wakati wa gizagiza, anywe dawa zile, alafu asilale kitandani. Ila kama hali itarudi tena, mleteni nyumbani, muda huo huo nitafanya la kufanya. Yule mganga akawaambia wazazi wangu. Mama akasema, mwanangu, umemsikia mganga alichoongea? Nikamjibu ndiyo. Nikauliza mama, mwanangu? Akaniambia yuko chumbani amelala. Nikauliza hakugeuka tena? Akaniambia hakugeuka, alitibiwa na mganga. Nikamwambia namtaka. Baba alikuja juu akaniambia tulia wewe. Nikanyamaza huku nikimwangalia kwa wasiwasi. Niliingia chumbani kwangu huku nikijisikia kuchoka sana. Mwili uliishiwa nguvu zote. Nikahisi kuchanganyikiwa. Niliingia chumbani kwa woga, lakini sikukuta maajabu yoyote yale. Nikajitupa kitandani huku nikiwaza kuhusu hatima ya yale matukio. Nilipata muda mzuri kumfikiria baba mtoto wangu, yani Ali. Nilijiuliza ni kwa nini alikuwa akinitendea vile. Kwani kama hakuna mkono wake kwa asilimia zote, basi hata kwa 90 yeye ndiye mhusika mkuu kabisa. Nilianza kumkumbuka hata nilipokutana naye mara ya kwanza kabisa pale kituoni Magomeni Mapipa. Yeye akiwa kwenye gari dogo jeupe, tena akiendesha mwenyewe, japo mlikuwa na mtu mwingine ndani na wakanipa lifti.
Nikakumbuka pia jinsi Ali alivyoanza mazungumzo na mimi. Alisema hivi, "Hujambo binti?" Nikamjibu sijambo. Akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia Ilala, lakini nasubiri daladala. Akaniambia twende tu na mimi nakwenda Ilala. Pia nikakumbuka mazungumzo yake nikiwa ndani ya gari lake. Akaniambia unaitwa nani anti? Nikamwambia Sakina. Akaniambia Sakina tu. Nikamwambia Sakina Ali. Akasema oho, asante sana, mimi naitwa Ali. Oh. Basi mpenzi msikilizaji, hapo ndo unapoishia mkasa wetu huu katika sehemu ya pili. Kaa tayari kwa mkasa huu katika sehemu ya tatu.